Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Natamani tuweze kufahamiana. Haleluya. Jambo la kwanza ni hili. Mungu ameumba watu tofauti tofauti. Kama ambavyo kwenye kabati la vyombo kuna vitu tofauti tofauti, na mimi nichukulie ni chombo tofauti. Napokuwepo hapa, tunatakiwa tuende sawa. Hapa hatujaja kuleta marejesho. Hapa hatujaja kulipa kodi. Hapa tumekuja tukutane na mfalme mkuu. Haleluya. Achia moyo wako, relax. Tuko kwa Bwana. Haleluya. Nichukue nafasi ya pekee kwanza nimshukuru Mungu wangu. Haleluya. Kama singalikuwa huyu Mungu ingekuweje? Mimi kusimama hapa, mimi, acheni Mungu aitwe Mungu. Kwa nafasi hii nimshukuru sana mchungaji wa kanisa hili pamoja na timu yake ya wazee wa kanisa. Ukisoma kanuni ya kanisa, mimbari ni ya mchungaji na wazee wa kanisa. Yaani wewe usipopangwa usilalamike, sio ishu ya kwako, ishu ni ya hao watu, wazee wa kanisa na mchungaji, si wengine inatudondokea tu. Haleluya. Wazee wa kanisa nyie mkae, mimi nisimame. Bwana wabariki kwa unyenyekevu. Asanteni sana na Bwana watetee. Kwaya ya vijana, saluti kwenu na wakubali. Mmepuliza wanaume watatu tu, lakini jeshi la mtu mmoja kama watu 1000. Mimi nimewakubali. Kwaya ya kanisa na wakubali vibaya. Haleluya. Nyie ni wakali. Na hasa mnapolipa madoido ya kupunga mikono hivi, basi mimi moyo wangu burudani. Wazee wa kanisa naomba tufahamiane na kanisa zima tufahamiane. Msipate tabu na mimi. Mimi ni kijana wa Kiadventista. Pini ya Master Guide nimeivaa mwaka 84. Mwaka 84 nilikuwa nahitimu Master Guide. Mwaka 2021 nimehitimu kozi ya SYL. Hapa unaponiona kwetu huko ninakotoka, mimi ndiye mkuu wa mafunzo wa mtaa au kanda ya Iringa. Kana kwamba haitoshi, mimi ndiye mkuu wa mafunzo wa Central Tanzania Field. Na nimekuwa mbobevu wa vijana. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewane. Kuna wakati fulani utakuta natumia lugha fulani, sasa sisi wenyewe usishangae nikisema vipi mwana, tuelewane. Wazee mtakunja uso. Nimekaa kwenye idara ya vijana sijawahi kutoka tangu mwaka 84 mpaka leo. Kwa hiyo nawajua vijana kuliko ili koti ninalolivaa, maana ni taaluma yangu. Na ili tuende sawa, kanisa hili ni kanisa la vijana. Vijana sisi ndio wenye kanisa letu. Hapa sisi ni nyumbani, na tukiwepo hapa tuko nyumbani, tunatakiwa tujidai. Na unapokaa hapa usikae mkao wa hasara, kaa mkao wa faida. Vijana ndio chaguo la msikilizaji. Kama hujajua ni wewe tu, ila Mungu ana mpango mkubwa sana na wewe. Haleluya. Hayo ni matangazo tu ya biashara, sijaanza kuhubiri bado. Haleluya. Somo langu la leo lina kichwa kinachosema ili uonekane msabato. Ili uonekane wewe ni msabato kwanza kabisa. Na ukiokota daftari lolote ili ujue hili ni la msabato, liangalie, utakuta juu limeandikwa wimbo namba, anza kuhisi kichwa, somo, kichwa cha somo, fungu kuu. Ukihubiri kwa wasabato bila kutaja vitu hivyo umekosea. Wimbo wa kwanza kwa wale ambao mlikuwepo ni wimbo namba 138. Fungu kuu tulilolisoma wale mnaoandika ilikuwa ni Luka 8 mstari wa 35. Kichwa cha somo kinasema Akili yako. Haya maisha unayoishi ni akili yako. Leo ibada ya leo itakuwa ni ya tofauti. Haleluya. Ibada ya leo asilimia kubwa itakuwa ni uimbaji. Naomba watu wote tusimame. Unajua kuna watu wengine wao wanakuja kanisani, nisikilize kwa makini. Umekuja kanisani tangu asubuhi mpaka saa hizi hujasali. Ulipoingia hapa asubuhi ulikuta watu wako kwenye kipindi cha shule ya Sabato. Uliingia ukakaa kwenye kiti. Ulipoingia hapa wewe ulikuta mtu wa ombi alikuwepo, wa taarifa alikuwepo. Wengi mnakuja kila siku kanisani mnajihudhurisha, mnatoka hamjafanya jambo lolote, hamjafanya ibada. Maana kama kuomba waliomba, kama kuimba waliimba, kama kuhubiri walihubiri, wewe ulifanya nini? Leo tunaenda kuimba nyimbo tatu. Haleluya. Nyimbo tatu mfululizo. Na hasa wanaume. Wanaume ndio mnatakiwa kuimba kwa nguvu kuliko wanawake, kwa sababu ninyi mnakufa mapema. Ada ya shule nyinyi, kodi ya nyumba nyinyi, marejesho nyinyi, debe la unga nyinyi, kitenge nyinyi, kila kitu nyinyi, na mpaka hata sasa hapo ulipo unajifanya na maisha yamekuja tu, ni wewe. Wanaume muhimu. Haleluya. Akina mama la mama akiguswa kidogo, hata kiona tu utaona na ulio. Wimbo namba 200 utakuwa ni wimbo wetu wa kwanza. Yesu aliye mbinguni amenifurahisha yakini. Mtaalamu wangu ndiye wenye kuimbishaji na kupiga kinanda, na uimbaji huu ni uimbaji wa starehe, hatuna haraka. Kuna watu wengine wanapenda kurelax, imba kwa raha. Wimbo wa kwanza ni namba 200. Tuimbe.
Kule namba 4. Au nishikie mimi. Nishikie mimi.
Baba yetu aliye mbinguni amenifurahisha yakini, kuniambia kwake jimboni ya kuwa naye Yesu pendoni, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Nimuachapo kutanga mbali, yeye yu vivyo hupenda kweli, hunirejeza kwake moyoni, kweli yu nami Yesu pendoni, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Anipenda nami nampenda, kwa wokovu aliponitenda, akanifia msalabani, kwa kuwa nami Yesu pendoni, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi.
Namba 49.
49. Namba 49. Wimbo wa mwisho ni wimbo namba 2. Wimbo wa mwisho utoshe ni wimbo namba ngapi jamani? Imba kwa nguvu.
Twamsifu Mungu Mwana wa upendo aliyetufia na kupa
Asante umesikia nyimbo zetu, asante umepokea sadaka zetu, asante umekubali kutawala mkutano huu. Asante kwa sababu wewe unataka tukuimbie na tulisifu jina lako. Kanisa la Mwanga tumekuja hivi tulivyo. Roho Mtakatifu Mungu wetu mkuu Yesu Kristo, utupokee katika mkutano huu. Mungu wangu, kuna watu wamekuja hapa wenye shida mbalimbali, matatizo yamewapiga sana wiki nzima, shida zimewasumbua, magonjwa yamewasumbua. Watu wengine hapa wameshakata tamaa. Kama usipoingilia kati leo, Mungu wangu, wengine wako katika dakika za mwisho. Roho Mtakatifu Mungu wangu, yeyote aliyeingia katika nyumba hii asiondoke bure. Tunakwenda kufungua maandiko matakatifu ambayo ni sauti yako. Sisi tuko tayari tukusikilize. Njoo useme nasi kwa jina la Yesu Mfalme, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusikilizane tena. Ninapokwenda kuhubiri, nafahamu nahubiri karne ya 21. Watu wa karne ya 21 hawataki usumbufu. Hawataki wapeleke Mwanzo, Kutoka, Ufunuo, mambo ya Walawi, Hesabu. Utaenda mwenyewe na hesabu yako. Watu wa karne ya 21 wanataka starehe tu. Na waelewa kwa sababu nakaa na ninyi. Sasa mimi nawaruhusu, nitaomba msomaji wangu, tutasoma mistari kadhaa michache tu, alafu watu wengine mna haki ya kurelax. Ukitaka kusinzia sinzia, ukitaka kulala lala. Na tafadhali watu wanapokuwa wanasinzia usimwamshe kwa nguvu. Yuko nyumbani kwa mzee, mwamshe kistaarabu, mpapase, amka amka. Unamgusa tu kimshikaji, sio unamsukuma. Unajua nyumba tunazokaza kupanga tunazijua wenyewe. Panya wako humo humo, mbu wako humo humo, mende wako humo humo. Sasa lapsha vululu vululu, wengine hawakulala. Ukiona mtu analala kanisani muonee huruma tu, jua aliyokutana nayo usiku si yake. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na upendo, na lesoni tunaenda nayo, uwe na upendo, uwe mkarimu, uwe mtu wa maombi, unamwombea taratibu. Haleluya. Mambo unayoyafanya ni akili yako. Yaani leo ukikaa ukitulia, ni akili yako mambo hayo unayoyafanya kweli? Ngoja kwanza. Hivi unakuja kanisani saa 5 kasorobo, hivi ni akili yako wewe kabisa hivi? Wewe Ijumaa huji kufungua Sabato na unajifanya Mwadventista msabato. Hivi kweli ni akili yako? Ngoja kwanza. Hivi ni akili yako? Hulali nyumbani una mchepuko. Ni akili yako kweli? Nataka niweze kuwapeleka katika kisa cha kijana wa Kigerasi katika Luka 8 mstari wa 26 mpaka 35. Hapo tu ndipo nitakaposoma, sitoki nje ya hapo, nitasoma hapo. Siku moja kuna mwanamke mmoja kama akina mama mliopo hapa, bahati nzuri alizaa handsome boy, kipande ya baba. Mimi sijajua kina mama, natamani nikae na mama mmoja nimuulize, hivyo mnajisikiaje hasa ukizaa mtoto wa kiume? Kuna nini? Yaani mama azae lakini mtoto wa kiume, yaani anaona kama vile amezaa. Jamani, au mimi mtazamo wa kwangu tu? Yaani mtoto wa kiume, huyu mama alizaa mtoto akapata katoto ka kiume. Na nataka niwaambieni akina mama mliopo hapa mnaonisikiliza, akina baba, niamini mimi, mwanamke akishapata mimba tayari ameshaanza kuchagua nguo za mtoto, bado yuko tumboni. Anaona kabisa kama kakiwa kakike, anakaona kagauni kake jinsi kalivyo, jinsi katakavyokuwa kanatembea, anaona jinsi anavyoenda nako, anavyotembea, yaani anakaona kako tumboni. Kama ni kakiume, suti alishachagua siku nyingi, na anapotembea anakaona kabisa katoto kake jinsi kalivyo. Akina mama ndivyo walivyo. Huyu mama naye akazaa katoto ka kiume, akakapeleka shule. Katoto kamechangamka, kanaenda shule, kakamaliza shule, kakaendelea kukaa hapo nyumbani, kanazidi kupendeza. Ghafla kalipokuwa Mtoto kaibua mboga za watu kala, mtoto kavunja gari ya watu, mtoto kafanya hiki. Mama wa watu akaanza kulia, mama wa watu analia, anasema inakuweje? Mwenyekiti anamuita, balozi anamuita, mara katibu kata anamuita. Mtoto amekuwa hambiliki, sura imekuwa gululu. Akasema naomba jamani mnisaidie, naomba mnisaidie mwanangu mwenzi, naomba mnisaidie. Akajaribu kuambia wazee wa kanisa waje kuomba, wakiwa wanaomba kanarusha mateke. Wazee wa kanisa wakasema tumechoka. Akaja serikali ikasema sisi tuna uwezo, tunakamata huyu, piga pingu. Wakipiga pingu, kakijikunja tu namna hii, pingu zote zinaachia. Kila mmoja anachezea makofi, kwa hiyo kila mmoja analala mbele. Wakasema hey, mama hey, ili pambano tumekuachia. Kila mmoja amemkatia tamaa, serikali imemkatia tamaa, kanisa limemkatia tamaa, majirani wamemkatia tamaa. Huyu mwanamke akabaki analia, katoto kana kwamba hakatosheki na mambo yanakofanya, kakahama, kakahamia makaburini. Haleluya, makaburini, makaburini, kakafunga mtaa makaburini. Sasa wakahama, hata kuzika hawaziki. Nataka niweze kukwambia hata wewe unaitazama, wewe unanisikiliza asubuhi ya leo, na wewe umekuwa kama yule kijana wa Kigerasi. Kila mmoja amekukatia tamaa, mke wako amekukatia tamaa, mume wako amekukatia tamaa, majirani wamekukatia tamaa, kanisa limekukatia tamaa, kila mmoja amekukatia tamaa, na hata tunapokuona tunashindwa kusema tu, ila tumekuchoka. Wakati dunia inapokuwa imekuchoka, nataka nikwambie yuko mwanamume wa Kinazareti, yuko Yesu Kristo, yuko mwamba wa msalaba, yuko kiboko ya majini, yuko baba la baba, anaitwa Yesu Kristo. Halali, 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 Yesu halali. Haijalishi umenichokaje, haijalishi unanihitaji au unihitaji, don't care. Ni wewe tu na roho yako. Yesu hajalala, Yesu hajalala, anakupambania wewe, na ndio maana amekuleta hapa ili ukutane na ujumbe huu. Usikate tamaa. Wewe ambaye unafikiria kujiua, acha utoto, uko toleo la wewe peke yako dunia nzima, uko wewe tu. Usifanye mzaha, wewe ni wa pekee. Mwanaume Yesu akamwambia vijana, ingieni kwenye boti twenzetu tunavuka ng'ambo. Walipokuwa wanaingia kwenye boti, unajua kama kuna viumbe maboya, shetani jamani ni boya shetani. Unajua shetani hana mshauri. Kwanza hakuomba ushauri, nani wa kushirikiana naye anapotafuta access ya kuja duniani, badala ya kutafuta wanadamu eti anatafuta nyoka. Sasa nyoka utaongea nini? Na ndio maana naona nyoka kichwa chake hata chungu hawezi akabeba, na nyoka waga arudi na matumizi nyumbani, atakushauri kitu gani? Akaingia na nyoka. Hey. Nataka niweze kuambia, eti mjinga huyu anafanya jambo la ajabu, akaagiza upepo. Siku moja nitawaambia thamani na hasara za upepo unaotokea katika maisha yako. Si kila upepo umetoka kwa Mungu, hapana. Shetani anaweza kukutengenezea upepo ukaja kwenye nyumba yako ukakupiga mpaka ukachanganyikiwa. Upepo ukaja ukawasumbua wanafunzi. Yesu anakula raha tu, pumzika. Kana kwamba haitoshi. Yesu anamwambia shetani, acha utoto, acha utoto wewe. Hivi kweli unaweza ukamwambia mwenye nyumba au wao? Yaani aliyetengeneza upepo ndio afe. Aliyetengeneza shetani, hivi hujui Yesu anakatisha mguu kwenye maji? Yaani hujalijua tu hilo. Nyewe washiriki wa kanisa la Mwanga, acha kujisahaulisha, acha kudeka unapokaa hapa kanisani. Wengine unakaa kanisani unataka uwe kama mtoto, unasema mimi hawanioni. Tukuone wewe njia. Mbona hapa kanisani mimi hamnitambui? We vipi? Hujui Biblia? Mungu anasema tumjue sana yeye, sio wewe. Mbona hamnikumbuki? Tukukumbuke wewe nani? Sabato wewe. Si hakuna shida ya kukukumbuka, hata kukusalimia ni bahati tu. Hapa tunakuja wababe watupu.
Kuniona. Sasa ilikuwaje? Matajiri wenzetu wakifiwa ndio wao wanatembelewa. Sasa twende kule kuna soda na chai. Kwako tunakuja tunatoka dry. Sasa twende wapi? Wewe hujawahi kusoma methali zinasema mkono mtupu wa ulambo. Mbona unajisahaulisha unapokuja hapo unalisumbua kanisa? Wao wazee mpangi taratibu, watu waje kwako, tuje kwako sisi. Yesu anasema twende kwa Yesu mimi na wewe, sio tuje nyumbani kwako. Unaniangalia kwa huruma kwa sababu naharibu mpango. Hiyo naliachia hapo hapo. Yule kijana wa Kigerasi, Yesu usiku wote hajalala, anamfikiria. Yesu upepo kautuliza, wakaendelea asubuhi na safari. Walipofika, mimi namuelewa shetani kuwa naye ni mshamba kama washamba wengine. Yesu alipotokea anafika tu, shetani huyo hapo anasema tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Kumbe hata kubwa ina kubwa yenzie, hata mnyonge ana mbabe wake. Shetani anapiga kelele. Mnachokijua leo nawatangazia Yesu anayeokoa. Leo kila mmoja peleka dhambi kwa Yesu, bado mapema. Tupatane na Yesu ili Yesu aweze kumkabidhi shetani dhambi zako. Imetosha, umenyanyasika mno. Nataka niweze kukwambia yule kijana wa Kigerasi leo Yesu amemkumbuka, na wewe Yesu amekukumbuka. Msomaji wangu tu. Wengine msiposoma sawa, yeye atakuwa anasoma. Twende 26. Luka 8:26.
Luka 8 fungu la 26 anasema, wakafika pwani nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi,
Unajua niulize, mara nyingi katika makanisa yetu ya Kiadventista sasa hivi yamevamiwa sana na pepo la Kigerasi. Pepo la Kigerasi linalimaliza kanisa. Watu wanataka kufanana na dunia, watu wanataka kupendeza na dunia. Ukimwangalia mtu, muangalie nguo zake, unashangaa. Au mwanamke anatafuta sidiria ya kuyabusti maziwa yake, ameyabusti yako busti. Yaani anashindwa tu uwezo, anasema, yaani anashindwa tu kusema lionekane. Angalia vinguo vyako unavyovivaa, yaani unaona kana kwamba shepu yako hatuioni, kana kwamba hatukujui. Pepo la Kigerasi linawamaliza watu wengi katika kanisa la Waadventista. Wanaume wengi, maisha yenu pepo la Kigerasi limewashambulia. Kwani wewe tunasemaje? Nguo za Sabato ndio nguo unazovaa mitaani kila siku. Kwa nini umwambie tu Mungu akusaidie? Pepo la Kigerasi tuliombee litoke katika maisha yako. Kuna watu wengine hapa mnataka mtu aseme mambo ili mseme watu wanatuhubiri, wanatusema sana. Jishtukie wewe mwenyewe, wewe mwenyewe unaona uko right way, uko wrong way. Pepo la Kigerasi hajavaa nguo siku nyingi, kijana wa watu anatembea uchi. Nataka niweze kuambia hapa Kigoma mimi nasikia raha. Yule kijana angezaliwa hapa angekuwa na raha sana, maana pana joto. Jamani, kwetu Iringa kuna baridi mpaka kunguru huo wanakufa kwa baridi. Utatembea uchi kule. Kule hata kicha mwenyewe inabidi atafute nguo avae kwa usalama wake tu mwenyewe. Yaani hata shetani mwenyewe anamuonea huruma kwa bora nikutafutie nguo. Endelea, endelea, muda wetu umekwenda sana.
wala hakukaa nyumbani ila makaburini.
Hakukaa nyumbani ila makaburini. Wengi hapa hatukai nyumbani. Wengi hapa tunakaa makaburini. Hata kama unatembea kanisani, hata kama unaimba, hata kama unahubiri, hata kama ni kiongozi, wewe hukai nyumbani, unakaa makaburini. Kwa nini? Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Unapokuwa unajificha, unakunywa bia, upo kwenye kaburi. Unapokuwa mzinzi. Wazee wa kanisa, nataka niwaambie wazee wangu wa kanisa, kama kuna dhambi ambayo tunatakiwa kuweza kuliambia kanisa letu, dhambi ya zinaa. Usiwaone hapa Fahamu mwanamume huyu. Wewe unalala makaburini, wewe una mchepuko wa Adventista. Alafu unajua kuna uzinzi mwingine wa kishamba. Hivi na utakuwa mzinzi? Wewe utakuwa mzinzi. Unajua kuaga mzinzi mpaka dunia inakujua. Kuwa malaya kama Rahabu mpaka mji mzima ulijua, wanajua Rahabu kahaba kajenga na nyumba. Wewe una mchepuko, hata mke wako anachezea tu machara. Balozi anakujua wewe. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakujua. Afisa mtendaji anakujua wewe kuwa malaya. Acha kuharibu fani za watu wa Adventista. Acheni kutuharibia pozi. Tulia kwa Yesu. Acha mambo ya kizamani. Acha utoto. Acha zinaa, haitakusaidia. Anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Yaani we poyoyo. Huna akili kabisa. Unafanya mambo yatakayoiangamiza nafsi yako. Na kuna wengine hapa mnasema huyu jamaa nani kamleta? Au naye ametoka kutoka hapa. Mimi amenileta Yesu. Haleluya. Akina mama, mambo mnayofanya sio. Msione wanaume wanakonda. Wazee wa kanisa, usione watu wanawahi sana darasa la walimu. Wanakimbia matatizo nyumbani. Unashangaa leo tunazungumzia swala la Ibrahimu, unashangaa kwenye lesson mjuko, unajua ndoa za Kikristo. Sasa kuna uhusiano gani kati ya maisha ya Ibrahimu na ndoa? Amepigwa sana mpaka ameitika be. Akina mama, maisha gani tunayoishi? Mbona mnawatesa wanaume hawa? Mume wako anakununulia simu nzuri, badala ya kuchati na yeye unachati na mchepuko. Baba analeta mayai nyumbani badala ya kumpikia yeye. Ni akili yako kweli? Jamani, unajua kuna vitu vingine hata wazee wa kanisa watahubiri mambo ya kukaa mbinguni kwa raha, lakini naongea mambo ya hapa duniani. Ni akili yako kweli? Mbona unashinda kwenye makaburi? Yale mambo yasiyopatana na Mungu ndio kaburi ulilopo. Endelea, endelea muda.
Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Naam.
Na kusihi usinitese.
Jamani, hata shetani anajua kibano cha Yesu. Unajua Yesu anadharau. Unajua usiombe ukapigwa na Yesu. Yesu akiamua kukupiga na kupiga kwa step. Angalia alipompiga makofi kule mbinguni shetani. Akaja hapa, alikaa muda gani? Miaka kibao. Isaya anatabiri atazaliwa. Baadaye Yesu anazaliwa. Akamwambia nimefika. Akasema shetani akasema nimefika yeye. Hapa tunaliamsha dude, akasema amsha twende kazi. Mimi ni mzoefu wa vita. Yesu ni mzoefu wa mikiti mikiti, anaipenda mikiki. Watoto wakaanza kuuawa. Yesu anasema ngumi ni ngumi, hata kurudi nyuma huwa inahesabika pointi. Yesu akarudi akaenda zake Misri akatulia kimya. Baadaye anaibuka. Sasa mambo nimemaliza. Nakuja. Wakakutana jangwani akamshinda. Kana kwamba haitoshi, wakakutana msalabani kwenye mateso akamshinda. Akasema ngoja nikupandishe msalabani. Akasema imeandikwa, nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Akaenda akamzika kaburini asifufuke. Akasema kuliko nipeleka, nitaenda kuchukua funguo za akiba za kuzimu ili nimalize shughuli yangu. Juu nimechukua na chini nimechukua. Huyo ndiye Yesu ninayemtangaza kwako. Kimbia usiteswe na shetani. Imetosha ulevi, imetosha zinaa, imetosha wizi wa zaka na sadaka. Waadventista, mimi nataka niwaambieni, dhambi inayotumaliza wizi wa zaka na sadaka. Wanatushinda akili hata watu wengine wanakuwa waaminifu. Angalia jinsi ulivyo, unataka uone ni baraka, lakini wewe mwizi. Ila kanisa la Mwanga hapa mimi naona kuna roho kubwa, kwa sababu nyie ni waaminifu. Mngekuwa sio waaminifu, mngefanya makusudi haya. Jamani, tusemaje vitu vingine vya ukweli? Hata kama wezi, nikiangalia naona kama wanahesabika hapa, lakini wengi ni waaminifu. Haleluya kanisa, tuweni waaminifu, tuwapunguzie wale wazee kupiga kelele. Yaani wamehangaika mpaka staili ya mwisho wakasema Ili gari ili liende tuweke gia ya akiba. Wameweka special gia. Sasa na zawadi watoto. Ila nyinyi wazee bwana, Mungu na nyinyi awasaidie. Maana bila kutumia unajua si hatuendi jamani. Yaani jamani mpaka sasa. Ila na mimi nataka nijitahidi walau nitoe jamani, wale 90 mwenzenu mnikumbuke. Ngoja mpaka sana kwa kama nimenunua. Haleluya kanisa. Tuwe waaminifu, tuwe mwaminifu. Akina mama kuwa waaminifu. Toa sadaka, toa sadaka. Na kama una mwanamume pasua kichwa, nataka nikwambie mtolee sadaka. Sadaka. Kwani kwa waganga wa kienyeji tunapelekaga zaka? Sadaka, hata mtoto pelekaga sadaka. Njoo na sadaka hapa, unamwambia Yesu, nishikie huyu, nishikie mjeuri huyu, nikamatie jamani, nikamatie baba. Wewe ndiye uliyemuumba, kamata huyu, seta akili zake baba, nirudishie nyumbani mapema. Sasa unakuja hapo, unakuja dry, unatoka negative. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Saka toa. Unataka Mungu akubariki. Mungu anasema nitawafungulia madirisha, madirisha mengi kuliko milango. Mbona hutaki? Nataka niwaambie imetosha. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengeneza njia, badilisha mwelekeo. Mimi ndio saizi yako. Yaani Mungu kanileta hapa, mimi ndio level yako. Mimi ndio naweza kukwambia haya. Mwingine angeweza kukwambia acha wizi. Wengine hapa wazee, ili kanisa ni zuri. Yaani kuna watu wengine waliona roho ngumu, unakuta anatumbukiza mpaka kizibo. Yaani anaona aibu, anaona bora aweke tu kizibo kwenye bahasha alete kanisani. Kwa nini mnakuwa na tabia hizo? Wengi hapa, washiriki wengi mnapiga wake zenu. Wanawake wengi wamejaa makovu migongoni. Mzee wa kanisa nilikuwa nahubiri siku moja kanisa moja, nikiwa nimekaa na mzee wangu mmoja wa kanisa, mama mmoja alipoteremka akasema, samahani baba, nilikuwa naomba tuongee. Nikasema naam. Asa, samahani baba, twende tuongee. Akasema, huyo mme wangu uliyekaa naye hapa, huyo, yaani baada ya shetani tu kuumbwa, huyo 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 alifuata. Yaani kama ningejua leo atakuwa mwenyekiti hapa kanisani, singekuja kusali. Anasema naona tu aibu mwinjilisti. Ungeangalia makovu ya baba anajua kung'ata. Yaani anataka mgongoni, anang'ata tumboni. Wanaume mnang'ata mtoto wa watu. Akina mama mko hapa mnaonekana mmechangamka, mmependeza, lakini mnapiga waume zenu. Kuna wanaume wengine usione hivi, unaona mtu shingo hageuki na mtu, ukimuuliza mtu anasema nililala vibaya, alipigwa vice na mke wake jana, yaani kambana mpaka ile mbaya. Atasema kwa mzee, atakuja kulalamika. Lazima tuwe waaminifu watakatifu, tuweni na maisha ya Kikristo. Kuna watu wengine wakuta wanashikana kanisani, wamefurahi, wanacheka. Nenda nyumbani hata wasalimiane. Akina mama, kuweni wapole tu, onekaneni hivyo mlivyo. Yesu anarudi haraka kuliko nyie mnavyodhani. Tutengeneze maisha yetu. Haya mambo nayoyafanya mimi na mashaka. Ni akili yako kweli? Malizia, malizia tena, malizia tena.
Anasema, kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa, akawaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe, nalo kundi likateremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji.
Unajua nataka Una pepo linalokusumbua. Mapepo yakasema, mzee, usituruhusu tutoke hapa. Mapepo hayataki kukuacha, yanataka yabaki hapa. Yesu akasema hapa haiwezekani, labda mlete ombi jingine. Mapepo yakasema, mzee, kukaa kwa binadamu basi tunaomba utuonee huruma, maana sisi tuko wengi tunaishi kwa huyu mtu, tunaomba twende tukaingie kwa nguruwe. Pepo wote wakatoka wakaenda kuwaingia nguruwe. Kuna watu wengine wanasema sisi wa Sabato huwa hatuli nguruwe kwa sababu zile nguruwe mapepo yaliingia. Toka hapa, uongo huo. Kwani yale mapepo yaliingia kwenye zile nguruwe si zilikufa? Wewe ongea kile unachokijua. Mungu hataki tule vitu vichafu. Nguruwe walipoona mapepo wakaulizana, hiki ni nini? Wakasema huyo ndiye shetani anayetuingia. Mapepo yakasema bora kufa kuliko kukaa na shetani. Mapepo yakajitolea muhanga. Yalipoingia kwa nguruwe, nguruwe wakasema imetutosha, wakaondoka nguruwe wote. Wakaona bora kufa kuliko kukaa na nguruwe, kuliko kukaa na mashetani. Nguruwe wana akili nyingi, waliona kuishi na shetani ni dharau na uhuni, waliona ni ujinga, wakafa wote maji. Kama nguruwe walishindwa kumkaribisha shetani, wewe ni nani unayemkaribisha shetani? Shetani ana wema watakatifu. Shetani ana ghadhabu nyingi jamani. Jamani, jamani, jamani. Jamani, tuombeane jamani. Shetani ana ghadhabu nyingi. Wewe atakuharibu mpaka uchanganyikiwe. Wasichana wangu mnaonitazama, shetani ana mpango mbaya na ninyi. Shetani anataka kuwamaliza mabinti zangu. Kuwa makini. Wasichana wengi leo wanapata tabu. Mimi siwezi kukubali kununua mbuzi kwenye gunia. Acha utoto, mwambie nenda ukanunue mabata kwenye mfuko. Mimi siyo. Nyewe wasichana vipi? Uliwahi kwenda hoteli ukakuta kuna chai ya kuonja? Kuna soda, unaenda hotelini unasema jamaa, naomba soda nionje. Au hoteli unasema mama ntilie, naomba wali wa kuonja kama una chumvi au mchuzi. Acha utoto, wewe sio pombe ya kienyeji. Pombe ya kienyeji ndio wanaonja, haina usalama. Wewe mwambie mtu chupa moja ni kwa ajili ya mtu mmoja. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Vijana wangu wa kiume, niseme nini na nini? Wanangu, kuweni makini. Mmepoteza baraka zenu kwa sababu ya matatizo ya zinaa. Roho wa Mungu ananishuhudia, tengeneza maisha yako. Huna usalama. Endelea, malizia. Malizia.
Wachungaji walipoona lililotokea walikimbia, wakaeneza habari mjini na mashambani.
Ehe.
Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa.
Ehe. Ehe. Amevaa nguo, ana akili zake. Haleluya. Sabato ijayo. Sabato ijayo mapepo kwa heri. Sabato ijayo lazima tukutane na watu waliokutana na mkono wa Yesu. Huyu mtu anafanya mambo haya ili kuwa si akili yake. Unahonga mademu, sio akili yako. Unajua ukitaka kujua hivi, wakati mwingine tu tunatulia hivi. Wewe kwa mfano tu, samahani kidogo, samahani wanaume, ila sio wewe. Hivi wewe mwanaume kweli kabisa na akili yako, unaacha mke wako nyumbani, unaenda kwa changudoa. Changudoa na watoto 6 wa wanaume wenzako, ununue chakula ukalisha watoto wanaume wenzako, akili yako kweli? Unajua vitu vingine unatulia na wewe mwenyewe wako unajiuliza. Hivi wewe kweli unamuonga demu afu anakwambia hela ya shida hii, tumaga na ya kutolea. Yaani ujiulize kwa boya na ya kutolea tena nitoe mwenyewe. Unajua nyewe wake zetu kuna wakati mwingine mtuombee jamani. Unajua mademu wanatutesa huko mpaka tunatamani kusema ukweli, lakini sasa utafanya yani unaamua ukaze tu msuli. Ila cha moto tunakiona jamani. Wazee wa kanisa tuombeeni, tuombeeni, tusaidieni jamani. Hali si hali, usituone Hana hicho cheo, maisha yamempiga, duniani kumempiga, kanisani kumempiga, kila mahali amepigwa, yuko vuru. Kwa jina la Yesu, Yesu akuokoe leo. Yesu akuhurumie leo. Yesu akuponye leo. Imetosha, jana ulitenda dhambi, shetani asijipendekeze. Wewe ni mtoto wa Mungu, ukija kwa Yesu yuko tayari kukusaidia. Wewe kwanza sio mtenda dhambi, anakubambika tu, anakusingizia mpaka unakubali. Nimekwambia wewe dhambi moja unashindwa kuungama. Yaani moja, uongo wenyewe. Umbea, kwani umekuwa mbea kwa watu wangapi? Si wawili, mmoja tu. Wizi wa sadaka yenyewe hasa unaiba shilingi ngapi? Maana shilingi 10,000 kwa laki. Umepiga mipigo mingapi? Sasa unashindwa tu kuja kwa Yesu wakati anasema njoo tusemezane, asema Bwana. Hivi wewe vipi? Mbona unataka kujikalisha uchomwe moto? Unachomweje moto wewe? Kama Daudi alisamehewa, mzee wa shughuli alisamehewa, wewe Suleiman, wewe Paulo aliua mpaka Stefano. Na sielewi wazee wa kanisa tukifika mbinguni mechi itakayokuwepo kati ya Stefano na Paulo. Sielewi. Maana anashangaa anatokea, ha? Huyu sio Paulo huyu? Sipati picha, natamani kwenda nyumbani juu. Nikaone shughuli itakuweje. Maana sasa kama Paulo aliniuaga mimi kaja mpaka hapa. Rafiki zangu mliopo hapa kanisa la Mwanga, sio ni mtu wa kuchoma moto hapa. Nyie wote mko tayari kuokolewa mkimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Naomba tusimame, kanisa zima tusimame. Mchana wa leo umeletwa hapa ni kwa sababu ya mpango mzima wa Mungu. Mpango mzima wa Mungu. Mungu ana jambo fulani na wewe, na ameona atumie mbinu akulete leo kanisani hapa ili ukutane na Yesu anayeokoa. Imetosha, umezunguka sana kwenye dhambi. Imetosha sana, imetosha sana, imetosha mno. Leo natamani kutoa wito. Nitakuwa na wito wa aina mbili tu. Wito wa kwanza, kuna wapiganaji wetu Waadventista wenzetu, huenda bahati mbaya katika vita ulijikwaa ukarudi nyuma. Leo Yesu anakuhitaji. Yesu anatembea, amevuka mpaka bahari ya Mwanga, anahitaji akutane na wewe. Huenda katika kanisa hili kuna mtu ambaye hajabatizwa, anatamani kama ubatizo ukitokea abatizwe, lakini kwa sababu dunia nayo haiaminiki, chochote kinaweza kikatokea. Anatamani tu, hata kama atakutana na chochote, anatamani atoe maisha yake kwa Yesu. Yesu amwandika katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo, hata kama unatembea hujakutana na ubatizo, ubatizo ukukute wewe unatembea katika barabara za mbinguni. Kama kuna mtu anataka kujitoa kwa ajili ya ubatizo, kama yupo katikati yetu, njoo nikushike mikono. Njoo. Kama kuna mtu yeyote anahitaji kubatizwa, anahitaji kutoa maisha kwa Yesu, njoo. Shetani asikuzidi akili. Unajua kuna watu wengine wao wanawatazama watu, wanamuogopa mtu. Kila mmoja hapa anaenda nyumbani kwake, kila mmoja anaenda nyumbani kwake. Mimi nimekupatia nafasi wewe, huu wito ni wa kwako. Njoo, njoo, toa maisha kwa Yesu. Kuna mtu anahitaji kubatizwa hapa, njoo, njoo. Geuka muulize mwenzako, mwambie umebatizwa. Geuka muulize mwenzako, mwambie hivi umeshabatizwa? Ongea naye wewe. Maana sasa akasema ulikaa tu na mimi pale ukunisemesha. Yaani kibaki kidogo mimi nilitaka kwenda, muulize. Mimi namaliza huo wito naondoka. Kwa sababu mimi sikuiti uje nyumbani kwangu. Nakuita uje kwa Yesu. Kama kuna mtu mmoja anahitaji kutoa maisha kwa Yesu kwa njia ya ubatizo, njoo.
Hiyo imetoka. Mchana kweupe majira ya saa 7 nilitoa nafasi ya pekee Mwanga ili mtu fulani aweze kuja. Huu ni wito maalum. Waadventista wengi wanasema mahubiri yako yametugusa. Hata biashara ya kuguswa na mahubiri, hubiri likushike ili uweze kubadilisha maisha yako. Kuna mtu mmoja hapa kati yetu ana jambo lake fulani, lipi mimi sitaki kulijua. Unahitaji Yesu aingilie kati. Una tatizo ambalo hakuna yeyote anayelijua, hata mume wako alijui, hata mchungaji alijui, hata yeyote halijui. Unalijua wewe. Unatamani kuwa Yesu, mimi Bwana nisaidie, mimi nikumbatie, mimi uniokoe. Yesu, ukikaa mbali na mimi nitapotea. Kama kuna mtu wa aina hiyo, hii inakuwa na watu wachache sana. Njoo. Mwenye jambo lako unalotaka Yesu alijue, yeye tu, yeye tu, njoo. Njoo. Hiyo inakuwa na watu wachache. Una ugonjwa ambao huwezi ukamwambia hata shemasi, njoo. Yaani una katatizo kako fulani, njoo. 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 Sogea, sogea tu hapa mbele. Sogea tu hapa, pamekauka hapa, sogea tu, njoo. Wazee wa kanisa, naombeni tafadhali. Mzee mmoja aje. Nataka niweze kuambia jambo moja. Mara nyingi tunapokuwa tunamtangaza Yesu anayeokoa, uwe makini sana, unahitaji kukimbia miguuni pake ili uweze kuwa salama. Maisha yanayoishi hayana usalama hayo, huwezi ukapona. Watakatifu wa Bwana, kuja hapa sio kwa sababu nyinyi ni wavivu, hapana. Sio kwa sababu nyinyi mna dhambi nyingi, hapana. Ila kinachowaleta hapa ni kitu kimoja tu, mnatamani kukutana na Yesu anayeokoa. Mnatamani kukutana na Yesu anayetunza. Mnatamani kukutana na Yesu anayebadilisha. Huenda umesumbuliwa sana, ile shida yako, yule mtu, lile jambo umehangaika nalo, umehangaika nalo. Leo Yesu anaenda kulipatia tiba. Siku ya leo, wakati mzee wa kanisa anapokuja hapa kutuweka mikononi mwa Bwana, tena ni mzee wa umri. Hawa ni wazee ambao Mungu ni rafiki yao. Nikuombe wewe, jambo lako ulilonalo, acha ukija hapa, acha mambo mengi, jambo moja tu, ingia mkataba na Yesu katika madhabahu hii, mwambie Yesu, tafadhali jambo langu nishughulikie. Kuna wengine wanaomba wanaongea mpaka mtu anasikia. Ukisoma kitabu cha maombi anasema maombi ya moyoni. Mungu yeye mwacha some, hata shetani yuko hapa anataka ajue una jambo gani. Acha kutamka, mwambie Yesu moyoni, nong'ona naye na ushindi unaenda kupatikana. Bwana anatetea, Bwana anapigania. Lile lililowashinda Bwana anashindia. Lile lililokukatisha tamaa Mungu akunyanyue tena. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mambo uliyokuwa unayafanya kumbe ilikuwa sio akili yako, shetani tu alikusumbua. Mambo yale yanayoharibika kumbe sio wewe, alikuwa ni shetani. Mambo unayoyafanya Mungu akuhurumie, sio wewe, ni yule mwovu. Leo tukae miguuni pa Yesu. Yesu anahitaji kutuvalisha nguo ili tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana atubariki kwa jina la Yesu, amen. Mzee wa kanisa, karibu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu unayetupenda, tunakuabudu, tunakutukuza na tunakushukuru kwa ibada ya leo. Tunaamini umekuwa nasi tangu mwanzo wa ibada yetu, na tunaamini kwamba Yote yaliyotendeka yameleta sifa na utukufu kwako. Sisi ni watenda dhambi, wewe ni mwingi wa rehema, ukiwa tayari kusamehe dhambi zetu. Tunakutenda dhambi kila dakika kwa yale tunayoyatazama na kuyaona, yale tunayoyasema na kuyaishi, yakiwa ni machukizo machoni pako. Tunayaleta chini ya miguu yako ili utusamehe, utuoshe na ututakase katika ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Mchana wa leo watu wako wamejitoa, kila mmoja tunaamini unafahamu shida yake. Tembelea kila mmoja katika hawa ambao wamejitoa wakaja mbele zako, ili uweze kumsaidia katika shida alizonazo. Mwovu shetani anatuandama, mwovu shetani anatamani tuanguke, lakini tumaini letu liko kwako na nguvu zetu tunazitegemea kwako. Roho wako Mtakatifu akamtembelee kila mmoja akimshauri na kumwelekeza, ili mawazo yetu yote yakawe kwako wewe Mungu wetu. Tunaamini kwamba hata kabla hatujasema neno lolote, wewe huwa unafahamu mahitaji yetu, huwa unafahamu shida zetu, huwa unafahamu matatizo tulionayo. Ombi letu kwako ni kwamba utukumbuke na ututendee sawasawa na mapenzi yako. Hubiri la leo ikawe chachu kwa mianzo mipya katika maisha yetu ya kiroho. Tunapojiandaa kwa ujio wako, tuwe tayari kukulaki mawinguni utakapokuja mara ya pili. Tembea na kila mmoja wetu na usitupungukie kamwe. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,